Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea hapa visiwani Zanzibar. Wauguzi pamoja na wakunga wamekutana na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa lengo la kumpongeza mara baada ya kupata nafasi ya uwenyekiti. Lakini nafasi hiyo hiyo ambayo wauguzi pamoja na wakunga ambayo wameipata leo hii, wamemwelezea changamoto mbalimbali ambazo wauguzi pamoja na wakunga walizokuwa wanazipitia, na Rais wa Zanzibar naye alipata nafasi ya kuzijibu hapo kwa hapo changamoto hizo ambazo labda wauguzi na wakunga ambazo wanazopitia. Hizi ripoti za Ayo TV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA.
Mnasema mnaomba kubadilishiwa muundo wa fani za utumishi serikalini kutoka kuwa paramedical na kuwa kada inayojitegemea. Nataka niseme katika hili sijui ubishi unatokea wapi, kwa sababu katika sekta ya afya wauguzi ndio wengi, na kama tulivyoambiwa hapa, ukiingia unaanza na muuguzi, ukitoka salama na muuguzi, hata usipotoka salama na muuguzi. Kwa hivyo ahadi yangu kwenu ni kwamba tutaitana na wanaohusika, ile tume ya utumishi wa umma pamoja na wizara zinazohusika, tukae chini tuone kwa nini hili ni tatizo. Kama swala ni rasilimali, basi rasilimali hutafutwa. Kwa hivyo na kuahidini kulifanyia kazi hili, na inshallah tutapokutana mwezi wa 5 kama mlivyoniomba nitakuwa na jibu. La pili, mnasema mnaomba kuanzishwa kwa kurugenzi ya uuguzi na ukunga katika ngazi ya wizara, yaani kuwe kuna Directorate of Nursing and Midwifery, ili kuongeza mikakati na mipango mizuri zaidi ya usimamiaji wa kazi za wauguzi pamoja na kukidhi matakwa ya mashirika ya kimataifa kama WHO, ISN na ICM. Hili nilitolewa uamuzi leo hapa hapa. Nimekubali na naagiza kuwe kuna mkurugenzi wa huduma za uuguzi katika Wizara ya Afya. Nasema hivyo kwa sababu wakati mwingine watendaji wetu hawa lugha pekee wanayoelewa ni hiyo. Ukiwaambia litizameni hili jambo linawezekana, haliwezekani. Kwa hivyo leo nasema nimeshaamua likafanyike. Lakini isiwe Wizara ya Afya peke yake. Nataka niagize na uongozi wa hospitali ya Mnazi Mmoja kuwe na kurugenzi ya uuguzi pale hospitali. Hospitali ile ni kubwa na ndio hospitali tunayoitegemea na ndio hospitali yenye wafanyakazi wengi wa kada ya uuguzi kuliko hospitali zote. Hakuna sababu kwa nini na wenyewe wasiwe na kurugenzi yao pale. Kama ipo iimarishwe, kama haipo ianzishwe. Nafurahi kusikia kama ipo basi ikaimarishwe. La tatu, mmesema katika mabadiliko ya marekebisho ya mishahara wenzenu wa udaktari wamekuwa na posho maalum. Mnaomba na nyinyi muwe mna posho maalum. Sasa hili linahitaji hesabu kutokana na wingi wenu. Kwa hivyo nitaagiza ikatazamwe utaratibu mzuri wa kuweka posho maalum ili serikali iweze kumudu posho hizo. Hii kada hizi mbili, walimu na wauguzi, kwa idadi yenu inataka kwanza tufanye hesabu. Nisije nikatoa kauli alafu mnasema muungwana hasemi uongo. Inataka hesabu na ninakuahidini tutafanya hesabu tuone tunawezaje kuitii. Ila jingine ile la kukosekana kwa posho ya dhamana kwa wakuu wa wodi, ile inayoitwa responsibility allowance, ili likatizamwe kwa sababu si wengi linatekelezeka. Kwa hivyo likatazamwe na lifanyiwe kazi ili responsibility allowance wapate kama wanavyopata wengine, maana na hili nalo ni jukumu, tena ni jukumu kubwa. Maana wewe mwenye jukumu la wizarani Unaweza ukamaliza kazi saa 11 ukaondoka ukaenda nyumbani kupumzika. Hawa wanakesha wako pale, ni muhimu tuwatazame. Kama ninavyosema mara kadhaa, mimi ni mwenzenu katika sekta ya afya. Kwa hivyo kama kuna jambo ninatamani ndani ya nafsi yangu tulifanikishe, ni huduma bora za afya. Sasa tulipoingia madarakani tuliona kuna changamoto kadhaa ya kufikia huko, na kubwa kuliko yote ilikuwa ni uhaba mkubwa wa miundombinu ya kutolea huduma za afya. Watu wote walikuwa wanakuja Mnazi Mmoja. Katika hali hiyo huwezi, hata ungefanyaje, huwezi kuzifanya huduma ziwe bora kwa sababu hospitali imezidiwa mno. Kwa hivyo tukaamua kwa makusudi tutengeneze utaratibu wa rufaa. Ndio maana tumeanza na hospitali za wilaya, zinakuja za mikoa, na hatimaye tutakuwa tuna hospitali kuu. Hili jambo litatupunguzia sana huduma duni za afya, kwa sababu sasa wananchi watakuwa na maeneo mengine ya kwenda kabla ya kufika Mnazi Mmoja. Ni matarajio yetu kwamba hospitali tutakazozifungua, hospitali 10 mpya za wilaya, zitatoa huduma nzuri, na katika hili na kutegemeeni sana wauguzi, mnisaidie. Lakini eneo la pili tuliona kuna swala la watendakazi. Hata ukiwa na mahospitali mapya kama ya Ulaya, bila ya watendakazi wanaojituma, waliokuwa tayari kwa idadi inayotakiwa na kwa weledi unaotakiwa, bado tutakuwa tuna upungufu katika utoaji wa huduma. Kwa hivyo tumeamua kwa makusudi kwanza kuhakikisha kwamba tunaongeza ajira katika sekta ya afya, lakini pili tunasomesha watendaji katika maeneo mbalimbali ili hatimaye huduma ziwe bora. Na la tatu, ule utaratibu alikuwa anasema naibu waziri wa ku outsource, kutoa baadhi ya huduma zifanywe na sekta binafsi. Ukiwa na maabara ambayo inafanywa na sekta binafsi, wale wafanyakazi wa serikali tutawaelekeza sehemu nyingine. Ukiwa na radiology kwa maana imaging zote kwa ujumla wake, ukiwa na utoaji wa dawa, haya yote yakifanywa na sekta binafsi, maana yake huduma itakuwa bora zaidi, na tutakuwa tuna wafanyakazi wa ziada ambao tutawaelekeza kule kwenye upungufu. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba kwa hatua hizi tunazozichukua tutaanza kuonyesha kwamba huduma za afya zitakuwa bora zaidi, na mimi na nyinyi tunatakiwa tujipange vyema kuhakikisha kwamba hospitali zetu mpya haziwi majengo tu, inakuwa majengo mazuri na huduma nzuri zaidi.